Tu hii safari ni mrefu na tutatoboa. Huyu Kasongo mimi ndio dawa yake. Na tunajuana na yeye vizuri. Waswahili wanajuana na nini? Ha. Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilienda pale mlima nikasanya 3.8 million votes, nikampatia kiti ya rais. Kufika pale akakuwa mjeuri. Akanisaliti, akasaliti jamii ya mlima, akatugeuka, akatupiga, akaanza kutuita wakabila. Siku tulikuwa tunamsaidia alikuwa anasema sisi ni wangwana. Saa ile tumeamua tumemalizana na yeye, anasema sisi ni wakabila. Sisi tukichagua William Ruto alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Mwembu. Sasa anaona sisi kama ni mali yake kwa sababu tulimpatia kura. Hiyo kura hiyo hiyo tulimpatia, tukiamua tupatie huyu Kalonzo ATADO. Eh? Eh? Unajua sasa mimi nilimwambia wewe William Ruto, mimi nilikusaidia na watu ya mlima ukakuwa rais. Nilisanya watu ya mlima nikakupatia. Mimi nitawasanya wote vile niliwasanya kukusaidia kukupeleka nyumbani. Na yeye anajua mimi nikiahidi kitu mimi nafanya. Kwa sababu nilimwambia wewe utakuwa rais, tutakusaidia, na akakuwa. Nimemwambia tutaunganisha watu na Wakenya wengine, utakuwa one term, utaenda nyumbani one way. Na ndio sasa hataki nifanye mikutano. Anatuma goons kunipiga, polisi kila pali, kwa sababu anajua mimi nikiongea na watu huko nyumbani wanasikiza maneno yangu kama dawa. Kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli. Sasa ananizuia niongee na hawa. Lakini mimi nimejipanga siku hizi.